Naagiza bodaboda hapa, nakuja haraka haraka. Andaa mazingira kama nilivyokuambia. Haya, sawa.
Haya, mwenzangu, kupambana mwenyewe uko vipi? Na kati mtu yupo unapambana vipi sasa?
Tunakuwa bize tu na kazi, ipo mdogo mdogo.
Kazi gani mwenyewe kijijini hapa unapaelewa vizuri maisha hapa kijijini.
Sasa kama wanaume waeleweki nitafanya nini?
Na msimu huu shoga yangu.
Ipo hivyo.
Wewe kuweza?
Ipo hivyo.
Ah, mwenzangu mimi siwezi.
Odi, karibu.
Mabesti naona tunasukana hapa.
Shoga yangu useme. Tunasikana, karibu.
Nimechoka.
Karibu mwaya.
Mambo zenu jamani.
Poa za kwako.
Ni safi, wazima?
Wazima za huko.
Safi, naona napendezeshana tu hapa.
Tupe story.
Story nitoe wapi shoga yangu?
Kwa nini tena?
We acha tumwepa, nimetoroka shoga yangu. Kaondoka tu sijamuga endapi?
Ehe.
Katoka mimi nimetoka. Si unajua tena mzee wa kona kona nyingi.
Unapenda kuzurura.
We acha tu shoga yangu.
Haya, tulikuwa tunakutaja sasa hivi hapa.
Niambie. Mlikuwa mnanisemea nini? Maana nyie.
Amna, tulikuwa tunakusema kwa wema, tukajiuliza, tukasema mwenzetu kapata bwana mzuri. Ah, sisi hapa. Kwa hiyo ndo hivyo.
Nikumbushe shoga yangu. Mwenzako shemeji yangu kuna mdogo wake kaja, katoka town huko. Shoga mkali hivi mmemwona au?
Tumemuona shoga yangu.
Mnaonaje chuma kile?
Chuma gani? Kina hela hicho chuma chenyewe. Sio kama bwana zetu tu hapa kijijini. Siku mbili tatu haeleweki tena.
Shoga wewe ana hela katoka town huko, alikuwa anasoma chuo. Ndio kaja shoga yangu. Sasa nyinyi mnafeli wapi?
Kaka yake mwenyewe nasikia mahusiano yalimshinda na Miriam huko. Huyo ataweza, yeye ndo mdogo, huyo katoka mjini mashauzi mashauzi, haeleweki tu mtu mwenyewe.
Usifananishe wa kaka yake na yeye tofauti. Watu wawili tofauti. Yaani wewe angalia kama ana hela au ana hela pita naye shoga yangu. Wewe kikubwa maisha ukae na mwanaume ndani mtulie mtangaza hivyo kila siku. Mtaweza?
Wewe, mimi mwenzako mimi hanifai huyo mtu. Mimi naona kabisa huyo mtu hanifai.
Wewe shoga yangu.
Ehe.
Yaani mimi niende, mimi nimetoroka shoga yangu.
Haya.
Sija karudi akanikuta sipo maana namjua bwana
Haya mwaya, kalinde ndoa.
Wewe mwenye ndoa yako tena.
Na kweli nailinda shoga yangu, sisi tukafanana. Hey, kwa nini?
Haya bana.
Haya.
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 Wewe tena.
Amobi nimemkuta.
Wako nyuma tu na mdogo wake huko, angalie.
Blaza. Vipi?
Safi.
Naona unaandika andika hapa, mna shida nini?
Ah, kawaida si unajua mambo yangu haya ya mziki.
Mambo gani? Ah, wewe ni unazingua blaza naye.
Sasa nazingua nini?
Yaani wewe ukiwa unakula unaimba imba, ukifanya kazi unaimba imba, chochote unachokifanya unaimba imba. Sasa we kaka unaimba kijijini, wenzako wanaimba wako mjini. Sasa huko kijijini nani atakaye kuona blaza?
Mi mdogo wangu hata usijali, mi naamini ipo siku nitatoboa tu.
Sasa kaka utatoboa masikio?
Tatoboa tu.
Wenzako wanatoboa kwa kuimba, uenda huko mbele, uenda town hata ukanani. Sasa unaimba imba, hata management yenyewe unayo, hata mdhamini unayo, hata mtu anayekusupport yani referee nyuma unaye. Eh?
Wewe usijali mdogo wangu, lakini kuna jamaa mmoja hivi, rafiki yangu huyo.
Nani?
Jamaa mmoja ni rafiki yangu anaitwa nani, Hamisi.
Hamisi.
Sijui kama mnamfahamu vizuri.
Hamisi huyo wa mtu wa pili kule yule blaza.
Labda nikupe ubuyu kidogo.
Ubuyu gani sasa?
Bwana, kuna siku mimi nilikuwa na nani na Hamisi. Baada ya kuangalia angalia nanilii mtandaoni, jamaa akawa amefanyeje? Akaona nani kuna manager fulani hivi anadhamini watu.
Sije kama matapeli hao, wewe sema meneja tu. Kwani ilikuwaje kwaje hiyo issue mpaka mnapata namba? Maana ujue sasa hivi uwizi mtandaoni kibao.
Na mimi naamini yule pale ni mtu sahihi ambaye anananilii anashikilia sana vipaji vya watu.
Wewe blaza sema tu vipaji vya watu. Anashikilia vipaji vya watu, mwisho wa siku mnaingia mkingi, umepigizika pigiga zako matofalini huko. Unapata hela, anakwambia tuma hela si ya nini, maana sasa hivi uwizi mtandaoni kibao. Wewe shauri yako. Angalia, imba mziki wenye faida kwako, wenye manufaa kwako, sio unaimba tu mradi unaimba unajiimbia imbia unafurahisha watu hapa kijijini. Angalia maisha yenyewe magumu, sisi unavyoona ndo kama vile. Hatuna mbele wala nyuma, tubaki sisi tu.
Mimi hadi kupata hiyo namba ilikuwa hivi. Naona sinapuka hapo.
Nikicheki mwanangu, si unajua?
Au sio?
Nacheki dunia inavyokwenda.
Wenye simu kubwa mnalaa kweli kweli.
Hamna mwanangu, hivi vitu vidogo tu hivi mwanangu. Hivi vitu hivi hapa hivi.
Ndio.
Hata ukiamua unakuwa anasema mwenyewe hujaamua. Kwani shilingi ngapi rafiki yangu?
Hela ngumu sasa hivi.
Kuna wakati unajua ukiwa nayo hii, unatakiwa unazicheki kama si unaona. Mwanangu kama vile meneja anatafuta vijana huyo.
Meneja?
Umeona? Unaona maelezo yake haya hapa. Mwanangu. Na namba kaweka hii hapa mwanangu. Mwanangu basi bado unafanya issue.
Bado.
Naweza lakini mwanangu sio tena mwanangu.
Mimi naweza, hebu nikopie hiyo namba.
Natafuta mwanangu hapa hii fursa kabisa mwanangu hii hapa hii.
Hiyo fursa hiyo, maisha menyewe magumu huku.
Mwanangu namba hii hapa hii kama lakini unagusa sio tena mwanangu tena unatengeneza mazingira kama hivyo unakwenda unaenda kutia aibu mwanangu.
Mimi nagusa mwanangu.
Twende tuondoke.
Wewe unataka laini au hip hop?
Utakayoona ipo mbele yako ndio hiyo hiyo, twende.
Basi sawa, mimi nakupigia laini.
Twende.
Mapenzi ni magumu mpaka sasa imekuwa ndumu, mpaka siamini leo na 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 yule niliyempenda mimi siku ya leo kapata mwingine, mpaka siamini na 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 amenikana peupe mchana jua kali, mpaka sasa siamini na na na.
Nimekubali, nimekubali.
Au vipi?
Unajitahidi.
Au sio?
Kikubwa nini mwanangu? Wewe kaza, sio mwanangu unafika town tena unaanza kufeli tena. Hiyo ngoma hiyo mwanangu hapo inaonekana nyepesi kwa sababu tu umepiga kapela. Yaani mwanangu kama inatiwa beat mwanangu. Unapeka pale kwa moko. Mwanangu hapo bonge la dude hilo hapo hilo. Hiyo kikubwa mwanangu nini? Ukifika town mwanangu, kaza, kumbuka ulichokiacha nyumbani.
Bwana, mimi siwezi kukufelisha ndugu yangu. Mimi nitafanya hivyo hivyo. Sawa.
Mimi nakubali, mimi nakubali. Afuta kingine nini?
Ndio.
Mimi nakuamini sana mwanangu.
Sawa, mimi nitakaza.
Na mimi nimekwambia hivyo kwa sababu unajua mazingira ya nyumbani, wewe mwenyewe unajua.
Sawa.
Haina noma mwanangu.
Haya, poa.
Chukua nitoa kidogo mwanangu. Chukua namba hii hapa hii.
Au sio?
Tutamcheki baadaye jamaa huyu. Jaribu kufanya mawasiliano.
Ndio.
Mwambie mimi nina kitu mwanangu.
Hebu copy namba hiyo hapo hiyo andika.
Halo. Sawa brother, hamna shida. Ngoja tuendelee kupambana.
Ndio hivyo bwana mdogo wangu.
Pambana, pambana. Sio vitu kama hivi.
Ah, vipi ndugu zangu?
Safi kwema.
Shwari brother, vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Shwari nakwaje?
Ah, msanii. Sana hapo.
Kama kawa.
Ndugu zangu, nimekuja kuwatembelea.
Tulia bwana hapa brother, tupo hapa.
Ndio.
Aha, nimekuja kumuona bwana msanii wangu hapa. Naona ndugu yangu upo.
Nipo bwana.
Naona upo na mdogo wetu au mdogo wetu kajaa kwenye kiti. Ndugu wangu za masomo.
Ah, fresh brother.
Ndio.
Ah, tumo tumekuja katika madiskati.
Ndio.
Tumekuja tuje watembelea ndugu zangu hapa, si unajua tena.
Ndio ndo sawa.
Ah, naona brother anaimba imba hapa na nini, si unajua tena, yani haeleweki.
Ah, huyo ndo msanii wetu sisi tunamtegemea hapo.
Au sio?
Naambia ndugu yangu Mobi mba.
Kama kawa tu aisee.
Sana hapo mzee wa kazi.
Sana tu. Tupo.
Mwanangu nimekuja hapa.
Ndio.
Hapa nyumbani nikasema ndugu yangu muda mrefu sijaonana naye.
Ndio.
Ngoja nikamwone ndugu yangu, mbona kimya sana mzee? Toka tulivyoongea siku ile kuhusu swali la ile issue. Hivi kwanza ulimcheki jamaa?
Ah, mi jamaa bado sijamcheki.
Ah, sasa hapo ndo nafeli rafiki yangu.
Sijamcheki ila nategemea nitamcheki tu kati ya leo hivi.
Hivi tunataka ufanye haraka ili tujue unafanya nini rafiki yangu.
Sawa.
Wewe ndo msanii lakini ila usisahau kitu kimoja.
Sawa sawa. Ndio.
Ukishatoka tayari usisahau mwanangu hata kunipa shavu. Oya mwanangu uchebe au sio? Au sio mdogo wangu?
Nakubali. Oya, siwasahau.
Au sio?
Ndo yani ndo wao wanajipataga baadaye, hata wadogo watu walioacha kijijini anawasahau.
Siwasahau kabisa.
Ah, tusahau mwanangu.
Umeelewa? Anaenda kapata mashavu kapata mtumba huko mzee. Ndio ile mtumba kamshikilia kamshika masikio hana chochote cha kuongea.
Ah, bwana, nyie msinifikirie vibaya jamani.
Sasa unasikia mdogo wangu? Tunajitahidi sana kujiweka angalau kidogo supusupu, angalau tuonekane mwanangu, lakini mwanangu kijijini kijijini.
Halo jijini brother.
Bado mwanangu tunaonekana tumepauka cheki miguu mwanangu, tumetoka kucheza ngoma.
Bwana ndugu yangu, da sio poa mjomba.
Ah, oh. Sasa ndugu yangu, mimi bwana natoka.
Ndio.
Nilimwaga mara moja shemeji, sio unajua shemeji yako naye ana wivu, unaenda wapi? Kama mimi naenda kwa Mobi mba.
Yule naye kimbembe yule.
Kwa msanii.
Acha kabisa.
Unajua anakuwa na wasiwasi, anambia huu uchebe wako. Anakuwa na wasiwasi vipi?
Wivu lazima na wewe kwa mtoto wa kike.
Ah, hiyo ipo sawa, lakini sasa asionene sana wivu. Sasa mwanangu fanya ile mitikasi ile ili tujulishane mwanangu. Mimi napita zangu hivi, si unajua?
Sawa. Sawa, mimi nitamcheki leo.
Au sio? Basi usiwaze.
Poa baridi wewe brother.
Haina noma mdogo wangu.
Poa wewe, tutawasiliana.
Mimi natoka jamani.
Hamna noma kaka.
Poa bwana.
Poa.
Ah, poa poa.
Bwana mdogo wangu, huyo ndo rafiki yangu sasa, yani damu damu yani.
Ah, huyu brother mimi namjua mbona?
Au sio?
Ah, namjua ila mimi mwenyewe na hapa mwenyewe nataka nitoke mwenyewe nikutane na jamaa moja. Si unajua yule jamaa Tolu Tolu yule anakuta chuga yule. Ndio mingongo juzi nimekutana naye dukani pale. Ndio nataka nikutane naye maana hataki noma oh nini mibangi nini hivi mzee.
Ila mdogo wangu angalia usije ukaanza uhuni na wewe.
Ah. Hamna, siwezi kufanya hivyo mie.
Hey.
Ngoja mimi nikutane naye sija na story gani.
Zingatia sana masomo mdogo wangu lakini hapo.
Hamna noma, hamna noma, ngoja mimi nikutane naye nijue nafanyaje pale. Maana akaniambia wewe tukutane, tukutane. Si unajua tena.
Basi poa, mimi nipo hapa na nani naimba imba hapa.
Baridi. Baridi wewe andika andika hapa, mimi ngoja nijikatae hapo.
Sawa, haina noma.
Poa bwana.
Maini langu leo limekuwa tumaini, na mimi leo zamu yangu, naomba unipe fungu, maana maisha yangu yamekuwa ya kuungaunga, maisha yangu yamekuwa ya kurudi nyuma.
Uhakika?
Ah, sana blaza.
Sema nini mdogo wangu? Mwangu wako mimi nikikuona, kama nimemwona Mo fulani hivi mwanangu.
Wewe unazingua hapo, mimi uliniambia tukutane na leo tukutane. Alafu mimi mguu ndo ulikuwa kwako. Nilikuwa naenda kijiweni kwako kule.
Ni kweli mdogo wangu. Sema nini mwanangu kwanza? Yaani mwanangu wewe kijijini mwanangu umekuwa mwanangu mtu wa tofauti kinoma. Yaani toka utoke mwanangu machuo huko mwanangu. Oa, kwanza vipi mwanangu, vipi watoto wa mtaani hapo mwanangu si ushabeba wote mwanangu wewe.
Kuna mtoto gani mimi ambao atakaye nifaa? Kijijini wenyewe bado hawajajua kuoga, anajishauri. Basi unajua tena.
Ila unajua nini? Mwanangu wewe level yako mwanangu sasa hivi. Oa, wachumba wa mbele huko sio watoto wa kijijini hapo mwanangu wewe. Wanakuharibia kwanza blandi.
Poa, sasa hebu nipangilie sasa shida ilikuwa ni nini sasa ndugu yangu?
Ah, mdogo wangu wewe si unaelewa naye mdogo wako mwanangu si unaelewa.
Ushaanza mzee, ushaanza.
Oa hivi mwanangu hivi mazingira.
Kwa shida ilikuwa ni nini sasa?
Shida yangu mwanangu kuhusu unajua mimi pecha hapa sina kitu alafu na lost kinoma kichwani yani.
Mwenyewe sielewi hapo unaponiona mzee. Yaani mimi sielewi.
Kwa hiyo mdogo, hebu subiri kwanza. Kwa hiyo mdogo wangu unanipinga, umetoka matauni kuta kuna hela hauna.
Sio nakupinga. Yaani shida yani mimi sasa hivi unajua hata Mazingira pale ndio unajua blaza naimba imba na nini.
Tulia kwanza ni mdogo mazingira siana, mbona kama hivyo nawe?
Sielewi ne blaza na sura mifuko yenyewe imetoboka hii hapa sielewi hapo sema nini hamna noma. Wewe punguzaga vizinga ne blaza naye.
Sasa ne mwezi blaza yako naye blaza yako nampiga dogo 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 Jeshua.
Ah, wewe
Sema nini mdogo wangu?
Eh, leo.
Muona tano ili hapa. Hii tano wangu itatumia ndani ya siku 3, sitokusumbua tena mdogo wangu.
Sema wewe unalegeza kamba muda mwingine mimi nakuwa sielewi yani afu tena sister pale mazingira nini blaza ndio hivyo ana kazi kuimba imba tu. Kutoka kwenye atoke ana kazi ya kuimba imba tu. Kwa hiyo muda mwingine mazingira mimi anakuwa ajabu.
Sema nini? Mimi hapa uhakika, yani hapa mimi bange nakula za kutosha hapa.
Baridi mimi nataka niingie zangu mtaa. Sema nini? Nataka niingie mtaa wa pili pale nikachekicheki mazingira nikapige story na wanangu nini si unajua.
Tuingie wote mwanangu.
Kwa hiyo ushagaili la safari.
Ah, sasa huku mwanangu mimi si nilikuwa nataka maokoto tu nije kwako pia nishakupata hapa tuondoke.